Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwa mara ya kwanza amefanya ziara ya kushtukiza katika soko la Mwenge kujionea hali ilivyo, ambapo akiongea mara baada ya kufika katika soko hilo leo Mei 16, 2023, amesema dhamira ya kupita kwenye maduka mbalimbali na kujionea hali halisi kinachozungumzwa na wafanyabiashara, pamoja na kwamba bado hajaingia ofisini rasmi, lakini ameona ipo haja ya kusikia hasa watu mtaani wanasema nini. Lakini katika moja la eneo ambalo ameona ni muhimu kupita ni eneo hilo la Mwenge.
CCM oye! Mama Samia oye! Wamachinga oye! Naomba kitu kimoja. Baba anatengeneza fursa kwa vijana. Maana yake nini? Vijana wajitume. Nashukuru kiongozi kwa kwamba kijana moyo, kijana moyo. Sawa. Hii kero tulikuwa nayo sasa inakwisha. Tufungulie ile stendi pale. Vijana waingie mle ndani, watoke barabarani hapa. Baada ya hapo nimepungukiwa na 500. Niongeze buku.
Sasa nipe change bana, nipe change bana.
Kwa hiyo sisi ndio tunakwenda hivyo. Sisi serikali inatutegemea, vijana wetu mpambane, haitakiwi tuharibiane.
Na wewe kula hiyo kwa leo.
Sasa sikiza, hii mimi siendi kula, hii siendi kula, na kwenda kutoa zaka kwa Mama Samia Twaibu.
Mimi Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nimeona nifike kwanza nipite kwenye maduka na nipite mahali ambapo inaonekana wanaweza kuwa na athari za moja kwa moja kutokana na hiki kilichotokea kule Kariakoo cha ufungaji wa maduka. Lakini pamoja na kwamba sijaingia ofisini, lakini niliona kuna umuhimu na haja kubwa sana sasa ya kusikia huku mtaani hasa watu wanasema nini. Lakini baadhi ya maeneo ambayo nimepita, moja kitu kinacholalamikiwa ni uwepo wa kodi kubwa zisizoweza kulipwa na wafanyabiashara kutokana na kiwango kikubwa cha VAT ambayo ni asilimia 18. Lakini jambo la pili ambalo pia linalalamikiwa ni kuhusiana na idara ya forodha kuwa imeweka viwango vikubwa vya kodi na hasa katika kodi za vitenge, na hasa pia ufuatiliaji ambao umekuwa ni mkubwa sana, ambao kwa namna moja ama nyingine umekuwa pia ukikwamisha biashara zao. Na hii maana yake ni kwamba ufuatiliaji wa wafanyabiashara waliokwisha lipa kodi zote bandarini. Na jambo la tatu ambalo nimelisikia ni kuwepo kwa zoezi la kamata kamata kwa wafanyabiashara Kariakoo na kuwakosesha uhuru wafanyabiashara na kuwasumbua wateja wao, na hasa hasa wateja wa nchi za Kongo, Zambia, Malawi na nchi zingine. Na jambo jingine pia ambalo nimekuta likilalamikiwa ni utumiaji wa wafanyakazi wanafunzi, yani kwa maana TRA inakuwa na wafanyakazi wa intern ambao inasemekana kwamba watu hawa au vijana hawa wanakuwa pia na uwezo mdogo wa kuweza kukabili ile customer care kwa ujumla wanapozungumza kati ya mfanyabiashara na mtu wa TRA. Na jambo la tano ni utaratibu tu wa TRA sasa kuruhusu mizigo, unaoruhusu mizigo kutoka bandarini na baadaye TRA, halafu hawa hao tena TRA kuja tena kukagua magodauni na nyaraka ndani ya magodauni hayo, jambo ambalo wafanyabiashara wanalalamikia kuwa ni usumbufu. Lakini jambo jingine ni kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu kusamehe kodi ya miaka kwanza kodi ya miaka mitatu nyuma au mitano nyuma. Lakini hili wao wanalizungumzia kwamba TRA bado hawajaichukua kauli ya Mheshimiwa Rais katika vitendo, na kwa mantiki hiyo wameanza kutumia muda mwingi hawa watu wa TRA kuomba barua rasmi kutoka kwenye mamlaka hizi ambazo ni mamlaka za Mheshimiwa Rais au mamlaka ya Waziri Mkuu au ni mamlaka ya Makamu wa Rais. Na jambo jingine ni sheria za usajili wa magodauni na sheria zingine za kodi ambazo haziridhishi wafanyabiashara. Na la mwisho sana ambalo nimekuta kama nalizungumzia ni rushwa kwa baadhi ya watendaji wa TRA kuwa imekithiri. Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanatandika vitu chini, wao pia wanazungumzia kuhusiana na kuwepo kukosekana kwa maeneo. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kwamba angalau na mimi kama Mtanzania mwenzenu nimepita pia na mimi mwenyewe na kujionea.
Kitu ambacho kinaendelea ili kesho, kwa sababu kesho pia Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya kikao pia rasmi pamoja na wafanyabiashara hawa, basi angalau mimi kama mkuu wa mkoa sasa nimeona nianze kupita pita ili angalau kujua kutoka kwenye field what is a problem so far. Kwa hiyo haya ndio machache ambayo nimeona ni muhimu, na sasa hivi nimepita Mwenge, nimepita Vingunguti, nimepita sehemu nyingi nyingi, natumia bajaji na maeneo machache sana natumia pikipiki ili angalau kuweza kupita na kuweza kuangalia kama kweli sisi serikali tunawajibika baadhi ya maeneo, basi kwa pamoja tunaweza tukafanyia kazi, na hasa kwenye kikao ambacho tutafanya kwa pamoja kwa agenda mapokezi, kwa agenda nyingine za mkoa wetu, na tunaamini kabisa kwamba azma Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itatimia na itakwenda vizuri na kila jambo litaisha kwa usalama wake. Shida kubwa ni nini hasa?
Sasa hivi pia yale makadirio ni mengi
Yaani makadirio kwenye nini? Makadirio kwenye VAT au makadirio kwenye nini?
kwenye bidhaa zao, kwenye bidhaa zao
Ni bidhaa. Yaani kwa mfano
na mapato yale mapato
kwa hiyo hapo manake tuendelee kusisitiza ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri, si ndio bwana?
Mambo hayawezi kwenda sawa sawa kwa sababu
Okay.
mambo hayawezi kwenda sawa sawa.